Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na WCB Wasafi. Komenti zao zimekuwa ni nyingi sana, kila mmoja anazungumza lake, na hii hapa hivi ni kutokana na kitu ambacho jana Mwijaku aliweza kukiibua msibani kwa Maunda Zorro, kusema kwamba Diamond Platnumz pamoja na uongozi wake wote na wasanii wake wote hawajaonekana msibani. Kwa hiyo inabidi tuwatenge ili wapate discipline, ili wawe na heshima, waweze kuhudhuria kwenye matukio mengine ya watu. Anasema kwamba wao wakiwa wanapata matukio alafu sisi tunajitokeza kwa wingi, basi watajisahau na watapata kiburi, so inabidi tuwatenge. Mwijaku anasema hivi.
Umemwona hapa Joh Makini, umemwona Harmonize, umeona kila aina ya msanii Titu yupo hapa. Wasanii wakubwa wapo wamekuja, wameacha shughuli zao, wamekuja kumstiri Maunda. Wao ni wakina nani? Wao ni wakina nani? Hawajitokeza, tuwatenge. Kila mtu ni mchunga na kila mchunga anauliza kuchunga.
So kama ambavyo
Waona
umemsikia hapo, Mwijaku anasema wapo wasanii wengi hapa, lakini wao kwa nini hawajajitokeza? Tuwatenge.
Ukiwa na maana gani? Tuwatenge, tuwatenge kwenye mambo yao na sisi tusijitokeze. Hata nyinyi waandishi, tuwape discipline, tuwatenge.
So anasema tuwatenge, tuwape discipline kidogo, hata kwenye mambo yao tusijitokeze. Sasa baada ya kusema hivyo, komenti za watu zimekuwa ni nyingi. Wanasema kwamba Ali sina uhakika kama amerudi au la. Je, wale wakina Keituga mbona hawajahudhuria na wao? Anasema kwamba tuwafanyeje ili mwisho wa siku chuki, kwamba ila mwisho wa siku chuki sio kitu kizuri jamani. Yakaja akasema kwamba Alikiba alikuwepo, hao kama wametuma rambirambi atajuaje? Kwamba Alikiba alikuwepo, hao kama wametuma rambirambi atajuaje? Kwamba Mwijaku anaposema kwamba kina Diamond Platnumz hawajajitokeza kwenye msiba, je, kama wametuma rambirambi atajuaje? Umeingia sasa kwamba kwani hajamuona Said Fella meneja wa WCB pamoja na akina Kajala na viongozi wa WCB. Kajala pia ameweza kutajwa kwamba pia na yeye ni mtu wa WCB, au sio? Huyu mwingine akaja akasema kwamba yani alikuwa ameenda msibani kuangalia WCB kweli jamani? Kwa sababu kwamba kwa hiyo Mwijaku hujaenda msibani, ila ulienda kuangalia nani alienda na nani hajaenda. Huyu mwingine akaja akasema kwamba yani huyu bwana siku yake ipo, inaonekana anaonekana kama mwanga. Anasema kwamba maana huyu sio mchawi, Mwijaku ni mbaya sana nye, nilikuwa namwangalia kwa mbali eti tuwatenge, ka pumbavu sana huyo. Kwa sababu kwamba wewe msiba ukikugusa wewe unataka na jirani yako naye umguse kama wewe, hapo ni msibani. Kwani ulienda kwa ajili ya kuchunguza nani kafika nani hajafika? Kenge wewe, tulia, ukimaliza rudi kwako, mbona wengine hawaongei? Huyo mwingine akaja akasema kwamba yani Mwijaku sura yake tu ni chuki tosha. Sasa unaachaje kuwa na chuki na roho chafu? Kwa sababu kwamba siku wasipokuwepo Wasafi marehemu hazikwi jamani, au wakienda Wasafi marehemu kwa sababu kwamba sasa wakienda Wasafi attention nzima si itakuwa ni kwa Diamond tu. Kwa sababu kwamba kwani bila WCB haendi ama hawaziki, aache kiki bwana hadi msibani. Kwa sababu kwamba sasa hapa WCB kwamba sasa hapo WCB wanatenge, unadhani media zote zile lakini alikuwa anaonyesha kwamba sasa hapa WCB watinge, unadhani media zote zile wataenda tena kuanza kudili na mambo ya msiba au watahamia huko? Kwa sababu kwamba hivi msiba si ni mahusiano na ukaribu wa watu au? Anasema kwamba kwamba huwa anasikia tu kuna fundi kafariki, hata kama sina ukaribu naye natakiwa kwenda. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba ukisikia punga ndo hizi sasa. Kwani wewe umeenda msibani kuangalia WCB wewe mbulula? Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Mwijaku wewe ni mchawi, yani kabisa msibani bado unafanya mambo ya kiki.
Kwa sababu kwamba nyie WCB toweni hiyo mbuzi. Anasema itulie hata kwa miujiza, maana tumishi choka. Kwa sababu kwamba choko huyo anaenda msibani kuangalia watu, yeye mbona hatujamuona? Huyu mwingine akaja akasema kwamba Mkubwa Fella si ni babu yako, naona umesahau kuwa ni meneja wa WCB. Huyu akaja akasemaje huyu mwingine? Anasema bora hawakuja wananchi wangeacha msiba jamani, tutafakarini na hilo. Okay. Kwa sababu kwamba watakuja ukifa wewe tu, libaba likubwa na kuwa na akili za kijinga. Kwa sababu kwamba acha kupiga kelele, mbona Kiba hakuwepo, hujaona hilo? Kwanza Mondi hayupo Tanzania na hata bosi wao pia na bosi wao mbona kafika? Okay. Kwa sababu kwamba wenzio wametuma hela kwa ajili ya kusaidia msiba, wewe umeenda mikono mitupu, wacha ujinga wewe. Mwingine akaja akasema kwamba kwenda zako watengwe, unajua walipo. Kwanza we Mwijaku ukwenda msibani kisa kuzika, ulienda kumvizia Kajala ili uwapatanishe pamoja na Harmonize. Anasema msiba tu kutohudhuria ndio inamaanisha kwamba msiba mtu kutohudhuria ndio inamaanisha haujamuuma au nini? Mbona wengi hatukwenda, ile imetushtua na tumehuzunika pia. Anasema kwamba imebaki tu kucomment kwa majonzi, au kwa kuwa sio mastaa umeenda kuzika au kuangalia watu waliokuja na ambao hawakuja. Ujinga bwana. Okay, anajiita Tatu Nigeria. Huyu akaja akasema sura mbaya kama mchawi, kwani WCB ndo jeneza au ni lazima watu waende siku hiyo hiyo kama hawako karibu? Kama hawako karibu, shenzi wewe. Kwa sababu kwamba hata angekuwepo Mondi ni brandi kubwa ambapo akienda kwenye shughuli kama hizo watu wacha kilichowapeleka na kuanza kumshangaa yeye mpaka inakuwa inakera. Kwa sababu kwamba watengwe, kwani wewe nani kunguru wewe? Nimeona kuna kiki bila kuwataja WCB. Anasema kwamba huyo aliyekuja Fella yeye ni nani? Kama kawakilisha Mkubwa na wanawe, basi na Harmonize kawakilisha WCB. Wacha chuki na ukosefu wa maarifa. Alikiba yupo wapi? Angalau Mondi katoa salamu. Huyo ndio anaowafanya wasanii wagombane na wawekeane chuki. Anaboa sana isee Mwijaku. So huyu hapa anasema kwamba kama Mkubwa Fella yeye amewakilisha kundi la zamani kabisa la Mkubwa na wanawe, basi Harmonize kaiwakilisha WCB. Mambo ya zamani yaliyopita, au sio? Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.